Tukio la mauaji lililotokea Jumatano ya tarehe 25 mwezi huu katika maeneo jirani na daraja la Selander pamoja na ubalozi wa Ufaransa hapa jijini Dar es Salaam bado halijasahaulika kwa Watanzania wengi. Mauaji hayo yalifanywa na Hamza Mohamed ambaye aliwaua askari watatu wa polisi pamoja na mlinzi wa kampuni iitwayo GSA kabla ya yeye vile vile kuuawa kwa kupigwa risasi. Mpaka sasa haijulikani sababu ya Hamza kufanya mauaji hayo. Majirani wa Hamza katika mitaa ya Upanga anakoishi wamemwelezea Hamza kama ni mtu aliyekuwa mpole na kitendo hicho kimewashtusha sana. Miongoni mwa watu waliokuwa wanamfahamu vizuri Hamza kutoka Chunya ni mfanyabiashara katika mamlaka ya mji wa Makongorosi, Lawena Nsonda, ambaye nimezungumza naye na anamuelezea Hamza alikuwa ni mtu aina gani katika namna alivyokuwa anamfahamu.
Kwa kweli Hamza si kwamba nilikuwa nafahamiana mimi peke yangu kama baba mzazi, lakini alikuwa anafahamiana na jamii nzima ya watu wa wilaya ya Chunya, hata Mbeya na hususan hapa mji mdogo wa Makongorosi ndipo ambapo alikuwa amefanya makazi yake ya migodi. Alikuwa ni mchimbaji wa migodi, na hiyo migodi baba mzazi ni kwamba ilikuwa ni ya baba yake. Kati yeye Bwana Hamza akiwa ni mtoto mdogo akiwa masomoni, basi alikuwa akija huku Makongorosi kwa ajili ya kuja kumsalimia baba yake na kuchukua wanasema school fees na hatimaye kuendelea na masomo huko jijini Dar es Salaam. Lakini sasa baada ya babake Mzee Hassan kufariki, ndipo ambapo Bwana Hamza akaja sasa Makongorosi rasmi na kuanza kufanya kazi za machimbo. Na hivyo basi, kwa kusema hivi ni kwamba alikuwa ni mtu fulani ambaye kwa kweli hata watu jamii ya Makongorosi wameshangaa kwa kile ambacho kimetokea. Kama tunasema binadamu kwamba kila binadamu ana kichaa, basi ni kichaa ambacho kwa kweli kila mtu kimemshangaza, kwa sababu Bwana Hamza alikuwa ni mtu fulani ambaye ni mpole, msikivu, mwenye heshima, ni mwenye adabu kwa viongozi. Kukiwa na harambee yoyote, basi wakimwita ni mtu si mwenye mkono wa bilika. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza akatoa chochote, lakini pia hata kujitolea. Kwa mfano hapa mji mdogo Makongorosi, kitongoji fulani inaitwa Kitete, aliweza kujitolea kujenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Hii yote ni kuonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa na moyo fulani wa pekee. Lakini pia hata katika swala zima la kampeni kwa mwaka uliopita huo alijitoa kimasomaso, hata kununua zile uniform za chama na hata kuhamasisha watu waweze kumchagua ambaye sasa ni hayati John Pombe Magufuli na mbunge wetu ambaye ni Masache Kasaka, na hatimaye wakaweza kupita kwa kura nyingi sana kwa hamasa zake ambazo alikuwa akizionyesha, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye watu wengi wanasema akililia shida alikuwa anawasikiliza. Kwa hiyo hata tulipoangalia katika vyombo vya habari tukaona ile tukio tukashangaa, Bwana Hamza amepatwa na nini? Kitu gani kilichomsibu? Kwa kweli iliweza kushangaa kwa sababu zile hasira kwa huku Makongorosi tulikuwa hatujawahi kuziona kabisa, Bwana Fred Bundala.
Nataka nijue kuhusiana na wewe mwenyewe binafsi, pamoja na kwamba watu wa Makongorosi Chunya walikuwa wanamfahamu, wewe umewahi kufanya naye kitu gani? Unafahamu kwamba alikuwa ni mteja wako dukani?
Naam, hapa baba mzazi kama ulivyojua biashara za machimbo ni biashara ambazo ni za msimu. Yaani mtu anaanza kufanya zile process za machimbo, akasage mawe, akakamatishe panti na sehemu nyingine mpaka kupata dhahabu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anaweza akatuma vijana wake wakachukua vifaa kama labda simenti, nondo kwa ajili ya ujenzi. Wakishachukua vile vitu, basi Bwana Hamza alikuwa anakuja, baba mzazi, unadaiwa shilingi ngapi? Labda unadaiwa shilingi 50,000, basi ni mtu ambaye anarejesha. Lakini pia hapa ofisini kwangu na huduma zile za kibenki ama wakala wa M-Pesa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa anakuja akikuta watu labda wamekuwa wengi, basi unakuta anakaa anatulia, sio mtu wa bugu za kwamba apite mstari apite mbele au vitu mbalimbali. Bwana Hamza alikuwa anasubiri tu na kuweza kupanga foleni na kuhakikisha kwamba ameweza kufika kwa wakati. Yaani ukimwona ni mkimya mkimya fulani hivi ambaye ulikuwa uweze ukategemea kwamba inaweza katokea yaliyotokea. Kwa hiyo nilikuwa namfahamu kwa njia hiyo, na hata ukikutana naye njiani basi kama alikuwa kwenye chombo cha usafiri anasimamisha usafiri wake, anakusalimia kwa heshima, mzee Lawena, habari za leo? Ah, mzuri baba mzazi, vipi? Ah, salama mzee Lawena, nilikuwa nakusalimia tu. Basi anapita. Mpaka siku moja nikawatania mabinti zangu hapa ofisini kwamba huyu Hamza atakuwa ni baba mkwe nini, mbona heshima zimezidi sana kwangu? Wakacheka sana mabinti zangu na kuniambia kwamba hapana baba, wewe watu wengi tu wanakuheshimu, na kwa hiyo hivi hivyo hivyo naye anakuheshimu. Unajua ndugu Skyyoka kwamba ukiona binti, ukiona shikamoo shikamoo zimezidi, basi unaweza ukajua kwamba labda wao vijana wanaokusalimia shikamoo zilizozidi kwamba wana shida na binti yako. Kwa hiyo nikahisi kwamba Bwana Hamza Labda mabinti zangu hapo ofisini, maana ni wazuri sana mabinti zangu hapo ofisini, ili kuweza kuvuta wateja.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa nikahisi kwamba Bwana Hamza atakuwa ni baba mkwe kwa mabinti, lakini walipokataa basi nikajua kwamba ni heshima tu walizokuwa nazo Bwana Hamza.
Siku ya tarehe 25 Jumatano kwa hapa Dar es Salaam, tukio lilipokuwa linatokea lilisambaa kwa haraka sana na ilifanya mji usimame kwa muda. Kwa huko Makongorosi Chunya unakoishi, ambako wanamfahamu Hamza, walipokuja kubaini kwamba ni Hamza huyu tunayemfahamu kafanya hivi, nataka nijue, hebu tupe picha, mji ulikuwaje, mazungumzo yalikuwaje?
Kwanza kabisa kitu ambacho mimi ningependa kusema kwamba unajua kwanza Watanzania tulipoona ile tukio, kabla tujua kwamba ni Bwana Hamza, tukapata hofu kwamba Tanzania imeingiliwa na magaidi.
Yeah.
Lakini baada ya kujua kwamba ni Hamza tukasema hapana, huyu kutakuwa na kitu ambacho labda kimetokea tu, lakini sio gaidi kwa mtizamo wa watu wa Makongorosi. Na kila mtu akawa anashangaa, wakatamani kuona kwamba labda iwe ni ndoto, sio Hamza huyu tunayemfahamu. Lakini ulipofuatilia zile picha, basi wakapata na mshtuko mkubwa sana na kuona kwamba ni Hamza. Kwa hiyo kila mtu, baadhi ya kina mama wengine ambao walikuwa wanasaidiwa na Hamza, kwa mfano fedha za matumizi, wakienda kulia hali ya kwamba mtoto amefukuzwa ada, wanapewa na Bwana Hamza. Kulikuwa na msisimko mkubwa wa kilio, na hata nilipotembelea kile kijiji chao cha Kitete, basi niliona wengi wakiwa wanahuzunika kwa kweli, hamna aliyemsemea vibaya Hamza.
Yeah.
Nadhani ndugu Skayoka, kama unavyojua kwamba kila mtu amepangiwa kifo chake. Cha kuumiza tu ni kwamba Bwana Hamza ameweza kuteketeza roho za askari ambao hawana hatia, wanategemewa na wake zao na watoto. Kuna askari mmoja niliona kwamba anasema familia yake wanamtegemea yeye. Ni kitu ambacho kimeweza kuumiza sana, na nikisema kwamba jeshi la polisi linapoendelea kufanya upelelezi wake, basi watabaini tatizo ni nini na kutoa onyo kwa Watanzania, ili kama una hasira basi, unajua kama unavyosema Hamza alikuwa ni mkimya. Kwa hiyo kama unakuwa una hasira unaweka na kitu moyoni ni mbaya. Kwa hiyo ningependa kutoa hata wito kupitia kipindi chako baba mzazi kwamba kama una hasira mwambie mtu, sema, funguka.
Yeah.
Kwa sababu nikisema hivi hapa Makongo tulikuwa na mfanyabiashara moja, naye alikuwa ni mkimya sana, alikuwa ni mkimya sana. Basi siku moja tulikuta amejipiga risasi kwenye gari yake, na tukaanza kufuatilia, wakasema mambo mengi sana jinsi ambavyo alikuwa anateseka labda katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo vile vitu sasa angekuwa anavisema, watu wangempa ushauri na wakamsaidia.
Yeah.
Unapokuwa na kitu kakanacho moyoni, basi unakufa haraka. Moja wapo ndo haya yaliyoweza kutokea kwa Bwana Hamza. Labda sasa kupitia kipindi hiki kwa kutoa ushauri, kama una jambo lolote, mke wako anakutesa na una madeni, funguka, waambie watu, waeleze una kidonda, waambie watu kama na kidonda kiko sehemu fulani, basi watu watakupa ushauri na hatimaye hata dawa unaweza ukapona na mambo yakawa mazuri zaidi kuliko kuwa na jambo moyoni ambalo asilimia kubwa inapelekea mauaji. Mheshimiwa Fred Bundala Skayoka.
Nataka nijue Lawena Nsonda kwamba Hamza alikuwa amefanikiwa, sio? Alikuwa, umeniambia kwamba alikuwa anasaidia watu wengine, wakina mama ada ya shule, mtoto anataka hiki na nini. Hamza alikuwa na hela, yani alikuwa amefanikiwa kimaisha, sio?
Yani kwa ufupi ni kwamba kwa jinsi ambavyo nimetembelea miradi yake, japokuwa sijui sehemu zingine, lakini sio kama mtu fulani hivi ambaye ana maisha yale, alikuwa na maisha ya juu. Hapana, alikuwa ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kubadilisha mboga.
Ah.
Nadhani nikisema hivyo umeshanielewa. Sio kwamba yule anaweza akachagua leo niende Ulaya, kesho niende Dubai.
Oh.
Hapana, alikuwa ni mtu ambaye bado alikuwa anachakalika, lakini migodi yake vile inavyoonyesha kwamba sababu ndio alikuwa anafikia kwenye ile mwamba, labda kwa baadaye angekuwa vizuri kifedha, kwa sababu ana migodi mingi pale, mashimo ambayo yalikuwa yanaendelea kutoa fedha. Nadhani bila shaka labda kwa baadaye angekuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo tuseme ni kwamba alikuwa na roho nzuri, kwa sababu kuna mtu ana pesa lakini hawezi saidia. Yeye alikuwa na pesa kawaida lakini ana roho nzuri.
Sawa kabisa. Sawa kabisa, alikuwa na roho nzuri, roho ya upendo, roho ya kidini, roho ile ya kuthamini mtu, mtu akimpigia magoti akalia, basi kama ana 1000 wanagawana 500. Ndio roho ambayo alikuwa nayo Bwana Hamza anavyofahamu hapa mji mdogo Makongorosi, na jinsi ambavyo watu waliweza kumzungumzia, kwa sababu ukiangalia, ndugu mtangazaji, hata hayati Magufuli alipokufa hapa Makongorosi tulifanya maombolezo ya kuweza kufanya dua ya kuweza kuombea familia yake. Basi naye Bwana Hamza alikuwepo na aliweza kuhojiwa na vyombo vya habari akielezea masikitiko kwamba kifo hiki jamani, tumeumia sana, lakini sisi wote tutakufa.
Yeah.
Kama umeweza kusikia clip yake moja hiyo.
Yeah, nimeiona.
Kwa hiyo unaona kwamba naye alikuwa na uchungu na ndio maana Kayoka Fred Bundala anasema kwamba Unashangaa ni kwa nini imetokea, mtu ambaye pia alikuwa na hofu ya kifo, kwa nini imetokea hivi? Basi unaona kwamba ni kumwachia Mungu, kwa sababu ni siri kubwa ambayo ipo kati ya kifo cha Hamza na mauaji aliyofanya, haijulikani ni nini, lakini jeshi la polisi hapo naliamini litafanya kazi nzuri na mambo yatakuwa mazuri, kujua chanzo ni nini na onyo litolewe kwa watu wengine wa Tanzania ili kuweza kuepusha hasira za namna hiyo. Sio sifa kufanya mauaji ya vile, lakini tunasikitika.
Yeah.
Nilikuwa naangalia watoto wa marehemu wale askari, unaona unaumia jinsi gani ambavyo wameweza kupoteza maisha. Ni uchungu unatushika sana kwa Tanzania, lakini sasa hii sifa kufanya mauaji ya vile, kama una kitu moyoni basi unakitoa ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi na zaidi. Baba mzazi, baba.
Kama unamfahamu Lawena Nsonda, ana kaka zake au ndugu zake wengine ambao wamebakia ambao ulikuwa unawafahamu, au migodi itaendelezwa na nani kama unafahamu?
Ni kweli ana ndugu zake ambao kaka zake ambao inasemekana wao ndo wana nafuu zaidi ya maisha na nadhani ndio watakaoendeleza hiyo migodi. Mmoja anaitwa Bwana Yusufu na nzuri zaidi kwa sababu ni eneo kubwa na lenye mgodi mkubwa na inaonekana kulikuwa na fedha nyingi na zimeanza muda mrefu, kipindi cha marehemu baba yao Mzee Hassan. Kwa hiyo bila shaka nadhani kutakuwa na mwendelezo tu wa kazi na mambo yatakuwa mazuri, ila isipokuwa sasa ukiongea na sana wafanyakazi wanasema kwamba Hamza ndio alikuwa na roho nzuri kuliko hata labda ndugu zake wale. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na moyo wa utoaji. Anasema kwamba tulikuwa tukipata fedha basi mnaweka sherehe, lakini pia wakasema kwamba Hamza ukimuuzi anakasirika, anafoka sana, ila baadaye yanakuwa ameisha, unaanza kucheka tu baadaye. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona kwamba ni watamkumbuka pia au wafanyakazi kwa kitu kama cha namna kwamba akipata fedha basi mnaweka sherehe wote. Kulikuwa hana mkono wa birika, kama wafanyakazi mnalipwa kwa wakati, mnafurahia maisha. Alikuwa anafurahi kwamba naone na wao wengine waweze kuwa na hali nzuri ya kimaisha. Kwa hiyo bila shaka kaka zake nadhani wataendeleza hiyo migodi na kuweza kusimamia zaidi.